Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation, ambapo sasa sote kwa pamoja tunaungana na Watanzania wenzetu katika kuadhimisha mwaka siku ya sheria kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Chief Justice kuanzia tarehe 2 mpaka 6. Baada ya yote sisi katika kuelekea haya maadhimisho, ndugu zangu waandishi, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai sote kukutana kwa pamoja hapa, kwamba leo tunapenda kuishukuru serikali. Tunapenda kuishukuru serikali moja katika kutuletea sheria ya msaada wa kisheria Legal Aid Act 1 ya 2017, ambapo imekuwa ni kimbilio la wananchi maskini, wananchi wanyonge, na wao wameendelea kufurahia na kufaidika na matunda haya. Baada ya hayo, tunakwenda katika maadhimisho ya kuadhimisha, lakini tunakwenda sisi kama taasisi tunakwenda katika historia ya kuadhimisha na matukio mbalimbali, ambapo wananchi hawa ambao tumepewa dhamana ya kuisaidia serikali katika kuhakikisha wananchi wanyonge wanafikia haki zao. Kiufupi tu ni kwamba mkanganyiko mwingi sana ambapo unaleta tafsiri tata, unaleta migogoro, ni baadhi ya maofisa ambao wamepewa dhamana ima katika idara ya taasisi za umma ambaye ni public servant, na katika hizi taasisi binafsi kutokufanya kazi kwa kuzingatia matakwa ya taaluma yao, miongozo ya kisheria na kanuni zake kama zinavyoelekeza. Kwa mfano, kumekuwa kuna mlalamikaji Bijoa Yusuf Alawi na Said Yusuf Alawi ambao wote hao ni mtu na kaka yake. Kisa hiki, Joa Yusuf Alawi alinunua nyumba mwaka 1978 kwa shilingi 400, kwa thamani ya shilingi 400. Baada ya kununua nyumba, katika kuishi misingi ya kijamaa na undugu, kaka yake alimuomba kwamba aje kuja kujihifadhi kwa sababu naye anakaribia kutaka kuwa na mchumba au mke. Kwa katika misingi hii akaamua kumkaribisha. Lakini yakuja kutokea baadaye zikatengenezwa nyaraka kuonekana kama ile nyumba imenunuliwa katika ushirika, na baadaye kwenda kwa maofisa wenye dhamana kama manispaa Temeke kwa msajili wa leseni na kuzitumia nyaraka hizo, ambapo hata katika masuala ya kisheria, tafsiri ya kisheria ile contract law, yani ukiangalia ule mkataba unakuta haujakaa sawa sawa, lakini zikatumika nyaraka hizo hizo ikatengenezwa umiliki wa watu wawili, kiasi kwamba bibi huyu ameendelea kuhangaika mpaka hivi karibuni alipoelekea kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kupata msaada zaidi. Na baada ya wale watendaji wake ikiwemo makatibu wake, katibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mwinyi Mnyonge akaona kwamba hoja wao wafuate utaratibu wa kisheria, kwamba kuangalia taasisi ambazo zinatoa misaada ya kisheria ili waweze kuangalia namna gani aweze kufikia haki zake. Kwa hiyo ikatoka barua mbili, moja ilienda kwa watu wa makoti blocker na nyingine pia tukaambiwa sisi bwana, mnaombwa kumsaidia huyo mtu. Kwa hiyo sisi tunaangalia yale masuala ya kisheria ya kitaalamu, ambapo nimeshaelekeza idara zangu, wataalamu wangu, idara ya sheria kuanza kufanya mawasiliano rasmi na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ili tuangalie ni utaratibu gani umetumika, kama kuna takwa lolote la kisheria lililukwa, kwa sababu na sheria iko bayana, kama kuna hati yote ambayo imetolewa kimakosa, serikali bado na mamlaka kufuta. Kwa hiyo tutajaribu sasa kushauriana na serikali kwa nia njema kulitazama jambo hili kwa upana, ili kuendelea kulinda misingi ya amani, utu, haki na usawa. Hichi ndio kitu ambacho tunategemea sasa kukifanya. Lakini sambamba na hilo, uamuzi ambapo umefanyika kwetu sisi, tunaweza tukasema kuna uamuzi ambao umefanyika ambao uamuzi uko sawa sawa, ikiwemo huyu bibi, ile nyumba ambapo ilikuwa ina ugomvi, yule mtu ambaye yuko ndani ameweza kutoka ndani ya nyumba na nyumba ile iko chini ya ulinzi mpaka pale sasa itapatikana suluhu, nani mmiliki halali, ili aweze kukabidhiwa ile nyumba na kuweza kuingia. Kwa hiyo kwa mtazamo huu kwa serikali ambapo kufanya hili jambo kwamba hii nyumba kwa sababu ni uvunjifu wa amani, sasa hebu ngoja ikae, kwa hili kwetu sisi tunatoa ni pongezi. Lakini sambamba na hayo, kwa sababu tunaadhimisha siku ya sheria, mwaka wa sheria, tunaomba serikali au pamoja na jaji mkuu, Chief Justice, tunajua kwamba dhamira yake ni kuhakikisha kwamba haki za watu zinatolewa kwa wakati kama ilivyokuwa kwenye takwa la kikatiba, kwamba zisicheleweshwe haki za watu pasi kuwa na sababu za msingi au kutumia masharti ya kiufundi yanayoweza kuathiri mifumo ya utoaji haki kuwa dhaifu. Kitu hichi ni kwamba migogoro mingi imekuwa ni migogoro ya ardhi na inakuwa inachukua muda mrefu sana katika mashauri mahakamani. Ni kwa sababu tu kwamba muda mwingine inakuwa ni idadi ya mahakama imejaa. Kwa kesi utakuta mwananchi anakuja Januari, anaambiwa njoo Machi, njoo Aprili. Kwa kesi ya ardhi zikachukua karibuni miaka 5 6, bado tuendelea kulumbana. Lakini tukiweka mfumo ambao utakuwa ni mzuri, ambao uko sawa, nadhani hizi haki zitafikiwa kwa wakati na maamuzi yatolewe kwa wakati, ili kuendelea kulinda imani kwa wananchi juu ya serikali yao. Kwa mfano sasa hivi tunampongeza idara nzima ya mahakama kwa kuletea hii mfumo wa kufaili maombi mbalimbali kwa njia ya mtandao online, ili kuepusha ule usumbufu kwamba nyaraka hii imepotea, sio ilikuwa kwa nani, ilikuwa kwa nani. Kwa hiyo tunapongeza kwamba tayari ile misingi mingine inakuwa inaendelea kuzingatiwa sawa sawa. Ila tu tunaomba idara ambazo zinahusika ikiwemo IT ni pamoja kufanyia mambo kwa wakati, kwa sababu unaweza ukapandisha document kaka wiki mbili moja, bado kwa wananchi wakaendelea kulalamika. Hizi ni changamoto ambazo tunaomba serikali na idara nzima mahakama ijaribu kuzitazama. Wito wangu kwa maofisa mbalimbali, mawakili nchini Tanzania, legal officers, wanasheria nchini Tanzania, paralegal nchini Tanzania au parasocial, ni kwamba moja, tufanye kazi kwa kuzingatia misingi ya kizalendo, cha kwanza. Cha pili, tuheshimu na kutii maelekezo ya vyombo vya dola. Cha tatu, nidhamu ya ukosoaji katika sehemu mbalimbali. Pamoja na hayo pia tunaomba kushauri teuzi mbalimbali za rais kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuzingatia ukomo wa madaraka yao, kwa sababu rais anavyoteua ana delegate task. Kuna baadhi ya mamlaka yake hayakasimishwi. Ili sasa kuendelea kuweka misingi sawa sawa, ni vyema tufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, ndugu zangu waandishi, tumeona kumekuwa kuna kisa hivi karibuni ambacho kimetokea juu ya aliyokuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola na timu yake. Sasa wako katika vyombo mbalimbali vya mahojiano vya uchunguzi ambao wanafanya investigation something or someone in the form of systematics kwa sababu ya kubaini na kupata ule ukweli. Lakini mkanganyiko ule umetokea ni baada ya watu kuruka takwa la kisheria. Rais alisema bayana kwamba kuna baadhi ya vitu anataka kufanya mtu anavuka hata ile sheria, labda sheria ya fedha inarukwa, sheria fulani, wakati wewe kama mtawala, labda wewe ndo PAO, Principal Administrative Officer, una idara zote pale, kuna legal department iko pale. Kwa cha kwanza, unapokuwa mtawala umepewa madaraka ya kusaidia serikali, kusaidia umma, moja ni lazima uwe kiongozi, sio bosi. Maana kiongozi ni lazima ashirikishe timu kwa pamoja.
Anakaa na wataalamu mbalimbali. Kwa mfano sisi kama sisi Everlasting tunaona wadau muhimu pia katika dunia ya sasa pia ni wanahabari. Wanahabari wakisaulika hatuwezi kutatua matatizo ya watu kwa wakati, kwa sababu tunaona kabisa wananchi wengine wanalalamika, mgogoro wa ardhi ni mkubwa, mnauchukua mnautoa bayana, alafu watu wenye mamlaka husika wanauendea. Tuta mkuu wa wilaya amesema, mkuu wa mkoa amesema, taasisi zimesema, zinalaani. Ni kwa sababu ya uwepo wa watu wa habari ambao nyinyi ni kiungo muhimu kati ya jamii, taasisi mbalimbali na serikali, ambapo mkitumika vyema tunakwenda kutengeneza taifa lililokuwa salama, taifa lenye misingi imara, taifa lenye uzalendo, taifa la wasomi ambao wanatumia kalamu zao vyema katika kuhudumia umma, kuhudumia taasisi. Mwanahabari sio adui, mwanahabari ni rafiki mwema. Mwanahabari ni miongoni, kama ingekuwa mwanahabari nasema kwamba ni kicheo cha askari, tungesema hawa ni intelligence soldier. Maana yake ni kwamba wanafanya kazi katika mazingira magumu, wanatafuta habari za ndani, lakini kwa lengo tu la uzalendo wa kuweza kuisaidia taifa lao kuwa katika misingi imara. Kwa sambamba na hayo, tunapenda kuiomba Wizara ya Habari ni kwamba kujaribu kuangalia maslahi mapana ya wanahabari. Kampuni za ajira, tunajua sisi watu sababu sisi tunasikiza malalamiko mengi sana. Jamani, watu ni makampuni ya habari pia kuangalia mishahara na habari kuwekwa sawa sawa. Hiki ni kitu muhimu sana. Lakini tunaposema sheria pamoja na mwajiri, maana unamtumia mtu anazalisha, anakwenda site.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.